Mwanadada mrembo nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Ivy Wambui amefariki baada ya kuuawa na mtu anayedhaniwa kuwa ni mpenzi wake. Mwanadada huyo aliyekuwa anasoma katika chuo cha Moi University, ambaye alikuwa ni mwaka wa 6 katika masomo yake ya medical studies, aliweza kukatishiwa maisha yake hayo, ambapo alishambuliwa na shoka pamoja na kisu na mwanaume huyo ambaye alidaiwa kuwa ni mpenzi wake. Na baada ya kufanyiwa kitendo hicho mchana kweupe, watu walipojaribu kwenda kumwokoa mwanaume huyo aliwatishia kwamba endapo wangesogea basi wao pia wangekuwa miongoni mwa watu ambao wangefariki siku hiyo. Lakini baadaye, baada ya kuhakikisha kwamba mwanadada huyo amefariki, mwanaume huyo aliamua kukimbia, na ndipo ambapo bodaboda walianza kumkimbiza, na moja kati ya bodaboda aliweza kumgonga na kudondoka vibaya na kuanza kumshambulia mwanaume huyo. Na baada ya kukamatwa na kupelekwa polisi, uchunguzi ulivyoendelea, alivyohojiwa kwa nini alifanya mauaji hayo, mwanaume huyo alidai kwamba Ivy alikuwa ni mpenzi wake na mara nyingi alikuwa naye, lakini baadaye Ivy alikuwa akimkataa mwanaume huyo, yani alikuwa akimkwepa, hata simu zake alikuwa hapokei, alikuwa hataki hata kuonana naye. Na mwanaume huyo ambaye anakaa sehemu nyingine, na alipo mwanadada huyo alikuwa akisafiri kwenda kumwangalia, lakini mwanadada huyo inaonekana alikuwa hataki kuonana naye. Na yeye mwanaume huyo alidai kwamba amewekeza fedha zake nyingi pamoja na hisia kwa mwanamke huyo na hakustahili kuweza kulipiziwa kitu ambacho mwanadada huyo aliweza kukifanya. Kwa hiyo alivyopatwa na hasira kutokana na mwanadada huyo kuto kupokea simu zake na kuto kutaka kuonana naye, ndivyo alivyoamua kumfuatilia na baadaye akaweza kummaliza kwa kumuua na shoka pamoja na kisu ambavyo alimvamia ikiwa ni mchana kweupe, muda ambao watu wengi walikuwa wakitazama tukio hilo. Aidha, mwanaume huyo sasa hivi anapewa matibabu, na baada ya kumaliza matibabu basi kesi yake itaendelezwa. Na hicho ndicho kilichotokea nchini Kenya. Tunatoa pole kwa wanafunzi wote wa Moi pamoja na Wakenya kwa ujumla, pamoja na taasisi mbalimbali za afya ambazo zingeweza kunufaika na mrembo Ivy Wambui.